Ni Jumanne, Juni 5 mwaka 2018, ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya mazingira duniani. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha moja kwa moja kutoka Washington DC kwa habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Leo ni siku ya mazingira duniani ambapo Umoja wa Mataifa unawahimiza watu wote kuchukua hatua za kulinda mazingira yao na mataifa kuwahamasisha watu kushiriki kwa ukamilifu zaidi. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kupambana na uchafuzi wa plastiki ambayo inasababisha maafa makubwa kwa wanyama na mazingira kote duniani. Nchi nyingi zimeamua kuanzia wiki hii kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kama hatua ya kwanza ya kupambana na janga hilo. Hapa Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Tangu kuanzishwa mwaka 1974 na Umoja wa Mataifa, siku ya mazingira imekuwa muhimu duniani kutokana na uchafuzi wa kila aina na huadhimishwa hivi sasa katika zaidi ya mataifa 100. Na kila mwaka nchi moja huchaguliwa kuwa kituo kikuu cha kuadhimisha sherehe za kimataifa. Mwaka huu ni zamu ya India yenye uchafu mkubwa kabisa wa plastiki na moshi kuliko sehemu nyingi za dunia, kulingana na shirika la mazingira la Umoja Mataifa UNEP. Kitovu cha chupa za plastiki, mifuko na vifaa vingine vya kufunika chakula kinapatikana katika kitongoji cha wamaskini cha Taimur Nagar cha mji mkuu wa New Delhi. Mkazi wa kitongoji hicho Birambati Devi anasema,
लेकिन इधर की तरफ नाले।
Hapa kuelekea kwenye mtaro ni uchafu mtupu. Watoto daima wanakuwa wagonjwa, hakuna anayejali kuhusu watoto, na kweli ni kwamba hatujalazimika kutaabika namna hii.
Huko Afrika, kulingana na UNEP, tani milioni 4,400,000 humwagwa baharini kila mwaka. Kenya ni moja kati ya nchi zilizochukua hatua za kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki tangu mwaka jana, lakini kuanza kutekelezwa rasmi wiki hii, na ingali inakabiliwa na changamoto za namna ya kukusanya na kutupa taka hizo. Christopher Muridhi, mwanaharakati wa kutetea mazingira, anasema kuna haja ya kukusanya na kugeuza kuwa bidhaa nyingine.
The ban on plastic is very much welcome, but we must go.
Marufuku dhidi ya plastiki ni jambo linalokaribishwa, lakini ni lazima kuchukuliwa hatua zaidi kukusanya plastiki inayotuzunguka ndani na nje ya nyumba zetu ili isitupwe barabarani.
Kulingana na taasisi ya kulinda usafi wa bahari Ocean Conservancy, tani milioni 8 za plastiki hutupa baharini kila mwaka, ikiongeza uchafu wa plastiki unaokadiriwa kuwa ni tani milioni 150 inayopatikana baharini. Wataalamu wanasema wasiwasi mkubwa hivi sasa ni kwamba sumu inayotokana na plastiki inaliwa na mifugo na samaki na viumbe vingine ambao hatimaye binadamu wanakula na hivyo kuzusha hatari ya kuleta magonjwa katika binadamu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Lakini wakati huo huo, asilimia 90 ya matumizi ya miti inayokatwa nchini Tanzania hutumiwa kama chanzo cha nishati kwa jiji la Dar es Salaam pekee. Kila siku huhitaji tani takriban 1500 za mkaa, sawa na asilimia 70 ya mkaa wote unaozalishwa nchini humo. Hali hii inatishia pakubwa ustawi wa mazingira nchini humo. Katika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, Tanzania inaweka mkakati ya kumaliza matumizi ya kuni pamoja na mkaa unaotokana na miti. Hili linafanyika kwa kuweka jitihada kwenye matumizi ya nishati mbadala ikiwemo mkaa unaotokana na vyanzo vingine tofauti ya miti. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametembelea moja ya karakana ndogo ya kuzalisha mkaa kwa kutumia takataka kama magunzi na vifuu vya nazi na kutuandalia taarifa hii.
Katika eneo la Kongowe Kibaha mkoani Pwani ndipo karakana ya Space Engineering ilipo. Jitihada za kuyatunza mazingira ni fursa kwao. Hapa wanazalisha mkaa ambao unatokana na takataka. Mtendaji mkuu wa kampuni hii Philip Mtui anasema uwezo wao kwa sasa ni kuzalisha tani 18 kwa siku, na kwa sasa wanasambaza katika taasisi kadhaa na wafanyabiashara wa chakula.
Ukitumia mkaa wa shilingi 8,000, kilo 8 ambao ni kama shilingi 4,000, una uwezo wa kuchemsha maji lita 40 Kwa dakika 40 kwa interval ya masaa 3 mpaka 4. Ukipiga hesabu hizo kwa mtu ambaye ana taasisi labda anapika labda chai ya wanafunzi au uji, gharama ya uji ya mtu mmoja ni shilingi 5. Kwa hiyo unachemsha maji lita 1 kwa shilingi 20.
Japo serikali ya Tanzania kwa sasa inalenga kupunguza na hatimaye kumaliza kabisa matumizi ya mkaa wa miti pamoja na kuni, bado wazalishaji hawa wanaona kuna kazi ya kufanya, hasa uhamasishaji na elimu kwa wananchi vikienda sambamba na kuwawezesha wazalishaji wa nishati mbadala kuongeza uzalishaji ili kukidhi mahitaji.
Sioni kama kuna uwezekano wa karibuni, kwa sababu sisi wewe chukulia tunazalisha tani 18 na tunauza labda tani 6. Haifiki hata 1% ya mahitaji ya Dar es Salaam. Mahitaji ya Dar es Salaam kwa siku ni karibu tani 1600. Sisi tunazalisha 1% haifiki. Kwa hiyo natakiwa juhudi kubwa watu waeleweshwe kwamba kuna nishati mbadala, kwa sababu wanakuwa na shaka, je, unafaa kwa afya, unafaa kwa hatapata hasara.
Wakati lengo kuu la serikali ya Tanzania ikiwa ni kumaliza kabisa matumizi ya mkaa unaotokana na miti, baadhi ya Watanzania wajasiriamali wamekwisha kuanza kufanya shughuli hii ya uzalishaji wa mkaa kama huu ambao unatokana na takataka zinazotokana na matumizi ya binadamu ya kila siku. Ni jitihada ambazo zinaonesha kuzaa matunda, na endapo serikali hii itapigia mkazo suala hili, matumaini yapo ya kumaliza kabisa matumizi ya mkaa unaotokana na miti. Kutoka hapa katika eneo la Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Maandamano ya kuipinga serikali yanaendelea Jordan licha ya waziri mkuu wa nchi hiyo Hani Mulki kujiuzulu. Mulki alijiuzulu baada ya kukutana na Mfalme Abdullahi kufuatia siku 5 za maandamano dhidi ya hatua ya kubana matumizi zilizopangwa kutekelezwa na serikali ya taifa hilo la kifalme, huku wengi wakidai kuwa hatua hiyo itaumiza watu maskini na wale wa kipato cha kati. Waathirika wa mlipuko wa volkeno ya Fuego nchini Guatemala wameanza kuwazika watu wachache waliotambuliwa baada ya mlipuko huo wa volkano kuua watu 69 na kufunika vijiji vilivyo karibu. Wengi waliojeruhiwa wapo katika hali mbaya. Janga hilo limeathiri watu wapatao milioni 1.7 ikiwa ni pamoja na zaidi ya watu 3,000 waliolazimika kuyahama makazi yao na wengine wakiwa katika kambi za hifadhi. Mamlaka husika zimesema idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kutokana na kwamba kuna watu kadhaa ambao hawajulikani walipo. Wasimamizi wa mashtaka wanaofanya kazi na mwendesha mashtaka maalum Robert Mueller wanasema kwamba aliyekuwa meneja wa kampeni za rais wa Marekani Donald Trump, Paul Manafort, alijaribu mara kadhaa kuharibu ushahidi unaohusu uchunguzi unaoendelea kumhusu. Na rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba ana mamlaka ya kujisamehe, huku akiendeleza kukosoa kile alichotaja kama kamati maalum iliyoundwa bila kufuata sheria kuchunguza uwezekano wa timu yake ya kampeni kushirikiana na Russia katika uchaguzi wa mwaka 2016.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka Washington DC. Na katika habari nyingine, watetezi wa haki za binadamu wanasema kwamba idadi isiyojulikana ya wanawake na wasichana waliokuwa wakiishi katika kambi za wakimbizi kaskazini mwa Nigeria wameshawishiwa kwenda nchi nyingine kwa sababu ya kingono au kufanya kazi kama watumwa. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Chika Odua akiwa Maiduguri amefanya mahojiano na wanawake wawili waliosafirishwa kinyume cha sheria hadi nchi za nje na baadaye kurejea Nigeria. Taarifa yake inasimuliwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Wanaharakati wanaingia mitaani huko Maiduguri kuonya watu kuhusu hatari za usafirishaji haramu wa binadamu. Watu hao wamefika Maiduguri kulikimbia kundi la kigaidi la Boko Haram, lakini hata huko Maiduguri ambako wamepata hifadhi na hatari nyingine zinawakabili. Wasafirishaji watu kwa njia ya magendo wamekuwa wakiwalenga watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi, yaani IDPs, wakitumia ahadi za uongo za kuwapatia ajira.
So later on, when they carry them,
Kwa hiyo watawachukua na wala hawatawapa kazi yoyote.
Hivyo wataanza kuwauza kama watumwa. Na baada ya kuanzisha kampeni hii, waliwapata baadhi ya waathirika ambao walikabiliwa na changamoto hizi.
Nana Abdallah ni yatima, anauza bidhaa kwenye mitaa ya Maiduguri ili kujipatia fedha. Ndipo alipokutana na mwanamume mmoja ambaye alimweleza kuwa angeweza kumsaidia.
Ina so sai na.
Nilimwambia ningependa kupata kazi kusudi niweze kujihudumia mwenyewe. Alisema sawa na alinichukua. Nilidhani kuwa tunakwenda sehemu fulani kama vile Kano, lakini tulifika huko na kunichukua hadi Niger.
Baada ya mwezi mmoja ya kile alichokielezea kuwa ni mkasa, Nana alikimbia na kurejea nchini Nigeria. Leo hii zaidi ya IDPs milioni 1 wanaishi Maiduguri, mji mkuu wa jimbo la Borno uliopo kaskazini mashariki mwa Nigeria. Huko ndiko Boko Haram ilikoanzia na kufanya mashambulizi kote katika eneo hilo, ambapo hadi hivi sasa wameua zaidi ya watu 30,000.
People are coming there in the evening.
Watu wanafika hapa kila jioni, wanachukua wasichana wadogo na wanaondoka nao.
Kuna kiasi cha darzeni ya kambi za wakimbizi mjini humo, na serikali inasema mara kwa mara zinalengwa na wasafirishaji watu kwa njia ya magendo. Mariam Haruna alisafirishwa kwa magendo hadi nchini Saudi Arabia, ambako alifanya kazi kinyume cha sheria kama mfanyakazi wa nyumbani.
Da na tafi kuma na je ni.
Nilikaa miaka 2 huko nikifanya kazi. Bahati mbaya, siku moja wakati nilipokuwa narejea kutoka kazini, nilikamatwa na kurejeshwa nyumbani.
Licha ya kumlipa mtu aliyemsafirisha, Mariam anasema angependa kurejea Saudi Arabia kwa sababu maisha yake yalikuwa mazuri zaidi kuliko maisha yake hapa nyumbani. Lakini wanaharakati wana matumaini atarejea kihalali nchini humo. Wanasema watu ambao wameathiriwa na kunusurika na mashambulizi ya Boko Haram wasiwe waathirika tena wa wasafirishaji binadamu kwa njia ya magendo.
Naam, na sasa tutupie jicho kuhusu habari za afya, na leo hapa studio niko na mwenzangu Hadija Riami tukizungumzia kuhusu maendeleo mapya ya tiba ya saratani ya matiti kwa wanawake, utafiti ambao umefanywa hivi karibuni. Khadija, karibu katika studio.
Asante sana Mary.
Sasa Hadija, kuna utafiti mpya wa matibabu umefanywa. Je, unazungumzia nini?
Utafiti huu unazungumzia njia ambayo itasaidia katika kuwatibu wanawake wenye saratani, lakini utafiti huu umefanywa na taasisi ya wataalam wa saratani wa hapa Marekani, ASCO, ambao wamesema kwamba katika utafiti wao wamechukua miaka 9 kufanya utafiti, wamewahoji na kuwafanyia uchunguzi wa kiafya wanawake zaidi ya 10,000 ambao wana saratani ya matiti, lakini walikuwa katika awamu mbalimbali. Mwingine alikuwa katika hatua ya kwanza, mwingine labda hatua ya 4. Kwa hiyo wakawafanyia utafiti, kwa hiyo wakagundua kwamba njia mwafaka, kwa sababu njia ambayo inatumika sasa hivi ni tiba ya mionzi ambayo ni chemotherapy. Kwa hiyo wao wakaja na tiba mpya ambayo sasa hivi watapewa dawa wale wenye saratani ya matiti.
Aha, sasa huo ni utafiti, lakini tukianza kuzungumzia kuhusu tiba, sijui itawahusu watu gani?
Itakaowahusu zaidi tiba hii ya kula vidonge, manake lengo la tiba hii ni wale vidonge kuzuia homoni zisitengenezeke ndani ya mwili. Sasa wale ambao wana saratani ya mwanzo kabisa, wanasema hatua ya kwanza na hatua labda ya pili, hao wataweza kutibika. Wale ambao tayari wako kwenye hatua ya tatu na ya nne, wao wataendelea na tiba ya mionzi. Kwa hiyo lakini hawa ambao wana hii hatua ya kwanza ni wale ambao wameshafanywa utafiti, wameshaonekana kwamba hawana sehemu yoyote ya uvimbe, ni uvimbe ni mdogo tu, uko sehemu moja kwenye titi, haujaota sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo inakuwa rahisi kwamba hautaota sehemu nyingine wakifanyiwa hiyo tiba.
Na kwa upande wa Afrika ya utafiti huu?
Utafiti huu nadhani utafika Afrika kwa sababu mwezi April Kenya pamoja na Tanzania kupitia Wizara ya Afya ilitoa kanuni ambazo zinataka watu wanawake watibiwe mapema kabisa, waende wakachunguzwe kuweza kufahamu kama wana saratani au nini.
Sawa sawa. Shukrani sana Hadija, naona tuna habari nyingi kweli kweli, tutajaribu kuzizungumzia tena wakati mwingine.
Asante.
Na kushukuru sana mtazamaji kuwa nasi katika studio zetu, kutufuatilia kutoka moja kwa moja Washington DC katika Duniani Leo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusihi usiache kutembelea mtandao wetu.